Shukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kucheza vizuri, wachezaji wamecheza vizuri, timu zote mbili, mchezo ulikuwa mzuri, lakini hatutaki tuongelee sana. Mpira ndio mpira, lakini tusitafute mchawi nani, Tusitafute mchawi nani, tukafumbia na macho, watu wanalipa pesa zao, wanakuja kuangalia burudani, lakini mwisho wa habari yanatokeza maamuzi, manake wajua hata ametoka wapi. Ndio mpira wetu, lakini yote kwa yote tujirekebishe. Kuna vitu vinaumiza. Wewe unakwenda na game plan yako kuangalia wenzako wanachezaje mpaka wanafanikiwa, lakini anakuja mtu hizi tu anafanya jambo analotaka yeye. Inauma kweli, tumefungwa, tunalipokea kama tumefungwa kwa sababu ndio mpira. Game plan yetu ya mwanzo tumekuja na approach nzuri tu, lakini ya pili ndio mwamuzi kama yeye alivyokuwa kaamua. Sasa niongelee sana huko, lakini yote kwa yote mpira umeuharibu. Mpira umeuharibu na so ushindi sana kujisifu kama mtu nimeshinda ni ya mpira, lakini yote kwa yote kila mtu kaona alikuja uwanjani, na kama ingekuwa kuna TV basi mtu angeona zaidi ilivyo kitu gani maana yake kinahitajika. Natakiwa tujikaze sana katika mpira wetu kurekebisha ili mpira ukue uwe zaidi. Watu wanalipa hela zao kuja kuangalia mpira, lakini kwa maudhi kama haya yalofanywa, watu wengi sana wanakuwa wanarudi nyuma kusupport mpira kwa mambo kama haya. Mchezo unaofuata kama kawaida yetu tunajipanga kuja kutafuta ushindi, lakini tusiongelee sana kwa leo. Tuwapongeze wapinzani wetu kwa kupata matokeo.
Tactical iko vizuri kwa timu zote mbili, hatuwezi kutofautiana katika kazi ya mpira kwa sababu kazi ya mpira ni kazi ngumu, huwezi kumwambia mwenzako, isipokuwa kwa upande wa wenzetu leo mimi nasema maneno ya mjini, mpira mpunga umelala kwenye maji, wako sisi umesimama. Ni sahihi kwa sababu mpira mimi nasema bado ni mgumu na watu wetu bado unaweza ukatengeneza hapa, inawezekana ukafanya kila kitu, lakini umakini tu kwa yule mchezaji kuweza kumalizia lile swala likawa nalo gumu. Lakini pia tunaweza ukasema watoto wetu brain psychology haiko juu hivyo kama tunavyofikiria, kwa sababu hauwezi kukosa mara nyingi, lakini pia alafu ukarudi mchezoni kama wenzetu ambao juzi tuliona timu yetu ya taifa mtu anacheza anakosa mara tatu mara nne, lakini tunahakikisha kwamba yeye katupa ubingwa ambao tumepeleka Tanzania. Kwa hiyo na sisi wetu wakikosea wanakuwa kidogo, kutokana na vilabu vyetu bado hawana experience sana, wanakuwa wanakata tamaa, lakini tunasema ni mchezo mgumu na ni mchezo ambao unahitaji kupambana. Tunasema tu wachezaji wetu wamepambana, tumepata pointi tatu, hilo tunashukuru. Liko kwa sababu mpira timu zote mbili ilikuwa tactical kubwa, kwa hiyo tulihitaji kufanya mabadiliko na tulionekana KVZ tulifanya mabadiliko dakika 20 tu kutokana na mapungufu ya mtu wetu, na tulipofanya mabadiliko tukaonekana kwamba kuna mabadiliko ambayo yameongezeka kwenye timu yetu, na baadaye tukafanya mabadiliko ambayo tulikuwa tunahakikisha kwamba tunataka tuwe na power ya kushambulia na kuhakikisha kwamba kuna kitu ambacho tunakitafuta. Tunasema watu wameona kwamba tulikuwa tumefanya mabadiliko na igizo tulizoliingiza tumeliona kwamba wamezaa kitu na tumefanikiwa. Nasema tena malengo ya vilabu vyote Zanzibar, kila mtu anacheza ligi kwa ajili ya ubingwa, lakini kama kila mtu anacheza ligi kwa ajili ya ubingwa, KVZ kama KVZ sisi tuko nambari 1 ambao tunatafuta ubingwa kwenye nchi ya Zanzibar. Tutajirekebisha kwa sababu mpira siwezi kumaliza maneno, huu ni mchezo wa mpira, lakini mimi nasema kwamba KVZ kama KVZ tunahitaji kupata ubingwa na tunataka ubingwa ndani ya msimu huu.